Baada ya kimya cha muda mrefu, leo waliamua kuitenga kuwa siku maalum ya kulipua mabomu yao. Klabu ya Young Africans leo wameitenga kuwa siku yao maalum ya kulipua risasi zao, yani ya kuboresha uongozi wao na kuboresha sehemu mbalimbali za uongozi wa klabu hiyo, ambapo mapema leo walimtambulisha mtendaji mkuu wa klabu hiyo Andrew Mtine ambaye anatokea pale Zambia, ambaye alishawahi kuhudumu kwenye klabu ya TP Mazembe, lakini pia ameshawahi kuhudumu kwenye shirikisho la soka barani Afrika. Lakini jioni hii ya leo, wanasema jioni ya leo jioni nzito, ni jioni za wananchi, ambapo wamesimamisha Dar es Salaam, wamesimamisha Tanzania na kuifanya app yao kuwa busy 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 zaidi, na website ya Yanga kuwa na watu wengi ambao wanaifuatilia kwa sababu wamemtambulisha afisa habari mpya ambaye ni ALI KAMWE, ambaye jamaa tunamfahamu kabisa kuwa ni mwandishi wa habari lakini pia za michezo sana sana, na ni mchambuzi pale Instagram. Wale watu wa mambo 10 nadhani sasa wanakwenda kuyapoteza kwa sababu ALI KAMWE kabisa ameshafuta posti zake zote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia mwandishi wa habari kutoka pale Clouds FM, namzungumzia PRIVALDINHO ambaye pia ni mwanasheria, yeye ametambulishwa kuwa mkuu wa kitengo cha digital. Kwa hiyo zile habari zote sijui za Instagram, Facebook, Twitter, sijui kwenye app ya Yanga, kwenye tovuti ya Yanga zitakuwa chini yake PRIVALDINHO. Lakini ALI KAMWE yeye atakuwa afisa habari. Kwa hiyo kitengo cha habari cha Young Africans kipo chini ya magwiji wa habari au vijana ambao wana ndoto kubwa kwenye tasnia ya habari, vijana ambao wameshafanya vizuri kwenye tasnia ya habari. Namzungumzia ALI KAMWE pamoja na PRIVALDINHO. Hao ndio wataongoza kitengo cha habari cha Young Africans, lakini kwa mtendaji mkuu ni Andre Mtine kutoka pale Zambia. Kwa hiyo Young Africans leo wameboresha uongozi wao na Engineer Hersi amesema kuwa wamedhamiria kuipeleka Young Africans mbali, lakini pia wanachama wamedhamiria kuwasajili wengi zaidi kwa sababu mpaka sasa inaonekana zaidi ya wanachama 40,000 wameshasajiliwa, lakini pia kusajiliwa wanachama umewapa zaidi ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania.
Kwanza ambao sisi tuliita ni phase 1, wanachama waliweza kujisajili na klabu ya Young Africans inayo furaha kusema wanachama wetu wamefika zaidi ya 40,000 katika usajili huo nchi nzima, na Yanga kuweza kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 1 katika mapato hayo ya wanachama. Lakini nikiri, katika project yote kunakuwa kuna changamoto. Changamoto ya kwanza ambayo tuliface wanachama wa Young Africans ni ugumu wa kuyafikia matawi na kujisajili.